Wakati Watanzania wakihitimisha leo siku tatu za maombi maalum ya kuliombea taifa ambayo Rais Dr. John Magufuli alipendekeza watu kwa dini zao kuliombea taifa, baadhi ya viongozi wa dini wametakiwa kuyatumia majukwaa yao katika kutoa mafundisho ambayo yataondoa hofu, woga na kukata tamaa miongoni mwa waumini wao ambao kwa kipindi cha hivi karibuni hofu imetanda dhidi ya maradhi.
Ni vyema watu wakafanya shughuli zao kama kawaida, lakini wakazingatia ushauri wa wataalamu wa afya na vile vile kuweza kuilinda imani yao, kwa sababu kipindi hiki ni kipindi ambacho watu watakiwa wakuze imani ili kuweza kujipa ujasiri wa kuweza kukabiliana na chochote ambacho kitatokea mbele yao, kwa sababu imani ikiwepo, ujasiri ukiwepo, ni rahisi mtu kufuata maelekezo unayopewa.
Akizungumza na Kurasa, mtaalamu wa masuala ya saikolojia ambaye pia ni askofu mkuu wa kanisa wa River of Healing Ministry Tanzania, John Chashama, amesema tayari serikali imetoa mwongozo wa hali ya afya nchini ikiwa ni katika kuhitimisha siku tatu za maombi, na kwamba hofu katika saikolojia ni ugonjwa unaoweza kupoteza maisha ya watu wengi, hivyo kuwataka wananchi kuzingatia tahadhari zote ambazo serikali imetoa sambamba na wataalamu mbalimbali.
Naomba niwaambie waamini wa nyumba za ibada kwamba adui mpya wa imani yao ni ukuaji wa sayansi na uelewa katikati ya jamii. Kwa hiyo inatupasa watu wa imani kuitetea imani dhidi ya upotoshaji wa kisayansi. Ni vyema Watanzania wakazingatia ushauri wa Mheshimiwa Rais alioutoa wa watu kukudumu katika imani na kufuata utaratibu wa wataalamu wa afya ili kuweza kujilinda dhidi ya maambukizi ya COVID.